Akiwa naibu wa rais William Ruto alisema kwamba mambo ni kujipanga, na sisi Amaica Media kwenye hayo meko mawe matatu hayo, nasi pia tunajipanga kukuletea wageni ambao watazungumza na akili zako ili kwamba uweze kuelewa future inahitaji nini. Nelson Songa ndo jina langu kwenye Amaica TV. Karibu sana. Sipo peke yangu, niko na mgeni hapa ambaye ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega itakapofika mwaka 2027. Amesema kwamba raundi hii kitaeleweka. Wacha tusikie kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana Songa.
Naam, karibu jitambulishe pia.
Nashukuru. Kwa majina anaitwa Winfred Asiko Abuti.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Kakamega County na kutoka Khwisero Sub County katika wadi ya Kisa North, na mimi ni mwaniaji wa wakilishi wa wanawake katika hapa tu Kakamega, na nashukuru sana kwa mwaliko wako katika haya mazungumzo.
Asante, karibu sana na karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Nini hiki kinakupa msukumo? Manake naelewa kwamba katika siasa ulikuwepo 2022 na ukataka kiti ambacho wengi hatujakidhania kuwa cha wanaume, cha wanawake. Useneta wengi tume perception ya wapiga kura ni kiti cha wanaume. Wanajua kama ni mwanamke anataka aende woman rep, hiyo tutampigia kura haraka sana, lakini ukajitoa kumenyana na wanaume, na wakati huo 2022 tunajua kuna majira mazito kama akina Dr. Khalwale. Ilikuwaje? Hii confidence ulitoa wapi?
Kwanza kabisa mimi naamini katika constitution ya Kenya tu. Ukiangalia katika constitution ya Kenya chapter 1 inasema kwamba power belongs to the people. Nguvu ziko katika wananchi.
Yeah.
Na mimi naamini wananchi tu ndio wanaweza kunipatia kiti. Ndio maana kwanza kabisa katika uaminifu wangu wa watu ndio nikajitosa katika uwanja wa siasa katika hicho kinyang'anyiro cha useneti 2022 na nikawania tu na confidence ingine ambayo nilijipatia, niliona kwamba mimi bado ni kijana, kwa sababu ukiangalia katika Constitution ya Kenya chapter 17 article 262 inasema kwamba kijana ni yule ambaye ako above 18 na ako below 30 35. Na nikiwa hapo nikaona vijana hawajitokezi sana kusimama hivi viti, na mimi nikajitokeza ili kwanza kabisa kukua kama a good example to young girls, kuwa encourage tu kwamba you can be anything you want in life, bora uamini tu, bora ujitose na usonge mbele, kuamini kwamba unajiweza na utaweza kile kitu ambacho unatafuta. Na jambo lingine la tatu ni hiyo confidence tu ambayo mwenyewe unasema kujiamini. Mimi najiamini na mimi huambia watu kwamba ukijiamini unaweza pata tu chochote kile ambacho unataka katika maisha. Naam.
Emerging at position 3, how would you rate yourself your 2022 elections?
Wajua huo wakati nilikuwa mdogo sana na kujirate mimi naweza sema tu nilijaribu sana. Nilijaribu kwa sababu nilikuwa namba 3 out of 7 na nikapata kura 14,602. Nilijaribu tu sana, na wajua watu wanafikiria kwamba mimi Asiko nishatoka katika hiyo age bracket ya kijana. I am below 35. Sijafika huko. Kwa hivyo mimi bado ni kijana tu, na naweza sema nimekuwa sasa mzoefu wa kisiasa. Hiyo experience ambayo nimepata 2022 ndio inafanya ninakuwa sasa mzoefu sahi, lakini siwezi sema kwamba eti sasa niko mzoefu sana. Wajua every day is a learning day. Kila siku you learn something. Politics is dynamic. Huwezi sema kwamba 100% politics itakuwa hivi jinsi unasema. Hapana, politics changes every day. Na kile kitu ambacho ninaweza sema tu nime learn, I have learned a lot. Nimejifundisha kwamba unahitaji patience kwanza kuzungumza na watu, una create good rapport, wajua, alafu tena kuna yale matusi ambayo utatukanwa tu, lazima ujaribu you calm down yourself. So rating myself naweza sema kwamba wameni harden. Saizi hata mtu akinitusi sioni kama ni matusi, kwa sababu tulishatusiwa tukachoka. Sasa saizi ninaona tu hata mtu akinitukana naona tu sasa tunazungumza tu.
Ni sifa tu.
Sasa rating myself I can say I tried a lot and this time naenda kufanya my best.
Mbona hukuona haja ya kuendea kuwa MCA, kiti kubwa ya usenate?
Asante sana kwa hilo swali. Wajua binadamu kila mtu ana Kuna vile anaamini, we have different ideologies in life. Mimi ideology yangu ilikuwa tu hapo, nilikuwa nataka kwenda kwenye seneti ili nikaweze kutengeneza zile policies ambazo zitaweza kusaidia vijana tu. Na hata tukawa na hawa vijana, tukawa na vuguvugu la vijana ambao tulikuwa tumekuja pamoja kusaidiana. Na katika hilo vuguvugu kuna wale vijana ambao walipata viti. Ninaona Salasi wa pale Mumias East, ninaona Njeri Maina wa Kirinyaga. Vijana wengi walipata viti. Hata kuna nominated ule Hezena, tulikuwa katika hilo vuguvugu tu.
Mlikuwa pamoja hivyo? Kwa hivyo ulikuwa na connection mpaka Kenya mzima hivyo?
Na wakapata hivyo viti. Tulikuwa tunashikana mkono. Kwa hivyo hili jambo la vijana kushikana mkono si ati tumeanza sasa hivi.
Aha.
Tulianza huo tu wakati wa 2022. Hata ukiangalia pale Azimio kulikuwa na Azimio Youth Wing na nilikuwa pale. Ingawaje sikuwa na kiti cha juu, lakini tulikuwa pale.
Aha.
Naam.
Hukuwahi pata mtu ambaye alikwambia, Winfred, si wache tu, wacha nikupee hii alafu uachie nani? Mtu kukununua uachane na hiyo azma.
Wajua ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na principles. Na ukikosa principles kama kiongozi utazama. Na mi nashukuru sana the late Cyrus Jirongo, yeye ndiye aliyenishika mkono, akanimentor, akanipatia UDP ticket. Na hii kuzunguka yote ya Kakamega tulikuwa tunazunguka na yeye tu. Kwa hivyo mimi kwanza nataka kusema asante kwake and may his soul rest in peace. But yeye tu ndiye amenimentor na akanisaidia huo wakati. Kwa hivyo siwezi sema ati mtu alinipatia ati anipatie fedha niwache, hapana. Kwanza kabisa jijenge. Ukishajijenga, na simaanishi ati ukishajijenga sasa wewe ndio uchukue pesa, hapana. Ukishajijenga wacha wananchi wa kuamini. Najua sasa hivi wana Kakamega wananiamini kwamba wakinipatia uongozi nitawarepresent pale katika parliament. Kwa hivyo mambo ya kununuliwa mimi sipo hapo.
Katika by election ambayo imekuwa Malava, nadhani pia ndio imekuwa nafasi nzuri sana ya wewe kuonekana.
Asante.
Niseme kwamba nikilinganisha na 2022 hapa katikati tumekuwa kimya kidogo, na kama kuna wakati ambapo nimekuona ukiwa vocal sana ni katika by election ya last year.
Asante.
Na wakati huo pia umeweza kuonekana na upande wa Tawe, upande wa United Opposition. Na pia nimepitia ukurasa wako wa Facebook, miongoni mwa your latest posts unamshukuru na kuahidi kwamba uko upande wa Zakaria Barasa, kaunti ya Bungoma.
Naam. Naam.
Tuelezee, tupee tu picha venye ulipiga hiyo siasa, nafasi gani uliipata katika by election ya Malava na imekusharpen namna gani?
Mimi katika hiyo by election kwanza nataka kushukuru tu viongozi wa opposition. Nashukuru Natembeya, nashukuru Dr. Khalwale, ni watu ambao wamenisaidia sana katika hiyo by election kunisaidia ili jina langu liweze kuonekana. Na pia nawashukuru tu kwa kunishika mkono na pia kusaidia Panyako katika hiyo kura. Panyako ni mtu tu ambaye anajulikana sana hapa Kenya. Alishawahi simama hapa useneti 2017.
Kweli.
Ndio huyo tena akasimama tena ubunge Malava hiyo 2022. Akawa number 2 after Malulu Injendi yule ambayo the late, may his soul rest in peace. Kwa hivyo mi kitu ambacho nataka kusema, mimi sina ubaya na watu wa upinzani, hawajanikosea na siwezi kaa mahali popote niwazungumzie vibaya. Mimi sio mtu ambaye ati eti leo nitakula kwa hiyo sahani alafu kesho nini hapo, hapana. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu tu, na hata tukikosana leo sita ama tuachane leo, hutanipata hata nikikuzungumzia vibaya mahali kwingine. Kwa hivyo mimi nawashukuru tu. Ila niliona kile kitu ambacho ninaona katika opposition ni kukosa umoja. Hiyo umoja haupo, na vyama ni vingi tena vingi tu, vingi sana.
Kwa sababu unapoendelea ukatize kidogo, niliona wakati ambapo matokeo yanakaribia kutangazwa ya Malava, mwanzo ulikuwa unapeana zile updates kulingana na kile ambacho uko nacho, lakini kwenda mwisho ukaonekana kuwa disappointed kidogo na namna viongozi wa upinzani wamefuatilia mpaka matokeo kuja kutangazwa pale.
Nilikasirika kidogo, lakini unajua kiongozi hufai kukasirika kasirika. Unajua nilitaka wale viongozi wote wa opposition wawe pale washike huyu candidate mkono, kwa sababu mimi nilimwamini tu, nilimwamini sana mpaka nikaweka mpaka namba yake pale Facebook, watu wakamtumia pesa pesa hivi hivi za kumsaidia hapa na pale, kwa sababu yule candidate mwingine alikuwa yupo sawa kifedha, lakini huyu candidate wetu hakukuwa na fedha.
Kweli kweli nakumbuka.
Wale watu ambao walikuwa wanampea pesa za kuzunguka alikuwa huyo Zakaria Baraza tu ambaye atakuwa governor wa Kakamega, wa Bungoma County.
Wa Bungoma.
Na kuna yule pia Kuna huyu the late pia alimpatia fedha za campaign. Wengine sijui kama walimpatia, siwezi jua, lakini wale ambao mimi ninajua ni hao. Na nilikuwa nasikia vibaya sana kwamba we have put a lot of energy na mwisho mwisho tena tunaanza kulegeza, tunaanza vitimbi, mara tunafanya hivi. Wajua siasa itaki, siasa yataka you have a plan and you get focused. Uki lose focus ni hivyo, kiti kisha kutoka. Sasa mimi niliona vitimbi vile vilikuwa vimeanza pale mwisho, nikaona nikaanza ku give up, nikaanza hapa mwisho mwisho labda mambo yatakuwa mabaya. Sasa roho nikafa moyo. Na kufa moyo nikaona afadhali sasa nitulie tu.
Unaamini kwamba Mheshimiwa Ndakwa alipita kiukweli na ile effort yenye pia nyinyi mlikuwa mmeweka?
Waniuliza maswali magumu ndugu yangu.
Kwa sababu niliona mlijaribu na ilikuwa wazi kwamba mnashindana, kulikuwa na perception kwamba mnashindana na serikali direct. Hii ilikuwa opposition head on na government. Unaamini juhudi zenu zilianguka tu hapa?
Okay, ukiangalia kule kushindana ambao walishindana sio mbali. Walishindania kura kidogo tu. Kwa hivyo siwezi sema kwamba hakushinda. Siwezi sema kwamba Ndakwa hakushinda kwa sababu ukiangalia wale ni watu walikuwa wamejipanga. Na nimekuambia hapo mwanzo siasa ni kujipanga tu. Na pia wajua sisi tulikuwa tumebank sana kwa vijana. Na vijana wengi hawakupiga kura. Vijana wengi wa Kakamega hawakupiga kura kwa by election. Mimi nilikuwa agent wa Ayaya kule Kisa East.
Naam.
Na hata nikiangalia kwenye foleni sikuwa naona vijana, nilikuwa naona wamama tu. Naye Ndakwa alikuwa ame specialize kwa kuongea na wamama. Ungemsikia jinsi anazungumza na wamama, anawaambia wamama mwa, alikuwa anazungumza nao.
Wapiga kura. Ana appeal kwao kabisa.
Wamama walimpenda, na wamama wakikupenda ushapita. Kwa hivyo siwezi sema kwamba hakupita kihalali.
Naam.
Naweza sema tu yule ambaye asikubali ushindi sio mshindani. Nilikubali, ndio maana nilimcongratulate pale mwisho. But wajua pia sisi tulijaribu sana, tuliweka nguvu zetu zote, we gave our all. And I just wish the candidate well. Mi sina ubaya wote na Panyako, si ati nimetoka kule opposition juu nina ubaya na viongozi kwa hapana. I just wish him well, na anapoenda pale mbele arudi tena ajaribu tena bahati yake. Kama atapata ni sawa, tena akikosa Mungu ndiye anayejua.
Naam.
Naam, kwa sababu siasa ni pata potea. It's just it's a gamble. Yes.
Hii bidii ambayo mmekuwa nayo katika by election hii na namna ambavyo pia umesukuma hiyo agenda, hilo gurudumu kalisukuma sana, mbona usishikilie mpaka 2027? Saa hii nimekuona ukitrend na picha upande huu Sir Farouk next Mheshimiwa Ndakwa.
Wajua, wacha nikuambie. Mtu mwenye matunda ndio urushiwa mawe. Na pia watu wasipokuzungumzia anza kujiuliza maswali tu. Kwa hivyo mi kwanza nafurahi sana watu wananizungumzia, wanasema kwamba oh, mimi sasa nime
Wengine wamekutaja kwamba hauna msimamo na mwanzo umesema lazima kuwa na principles.
wengine wanasema kwamba sina msimamo. Msimamo wangu ni huo broad based. Sasa mnasemaje sina msimamo na msimamo wangu ni broad based?
So huo ndio msimamo wako sahihi?
Naam, mimi niko broad based. Utasemaje sina msimamo na niko broad based?
Aje imekuwaje? Ama
Politics is dynamic.
wengine wanahisi kwamba umepewa kitu.
Politics is dynamic, my friend, and if you don't accept change, change will change you. Yes.
Tuseme ushaona picha 2027.
And politics is local. Hapa Kakamega, hebu ni wabunge wote wako wapi? Nijibu hilo swali ndugu yangu.
So hii ndio hesabu umepiga.
Hapana, mimi naangalia politics is local na unaangalia watu wako wapi. Wana Kakamega wako wapi? Wengi wao wanaenda broad based. Hata hao wengine wenye wanapiga kelele huko opposition tutakuwa nao huko kwa broad based.
Ni muda tu.
Muda tu.
Nini kikufanya ama nini kifanye, hata kama ground inakaa iko upande huo, nini kifanye mwanasiasa sasa hivi kwamba afanye uamuzi na msimamo kama huo ambao umeuchukua wewe?
Nimekuambia hapo mwanzo kwamba politics is dynamic. Lazima siasa ibadilike. Na wajua mimi nimekuwa opposition miaka 5. Hata baba alipoenda kwenye serikali mimi nilibaki tu opposition. Sikuenda na yeye kwenye serikali mimi. Mimi kwanza kabisa nimeipinga hii serikali vikali sana. Kwanza na nimezungumzia masuala ya vijana sana, kwanza wale ambao wameuliwa, kwanza ile 2024 pale vijana Gen Zs pale town, nimekashifu sana vikali na bado ninakashifu tu.
Gen Z.
Imaanishi eti kwamba juu sasa nina support president eti sasa nita support vitu vibaya ambavyo atafanya. Hapana. Kama kuna vitu vibaya atafanyia wananchi ama vijana, sisi tutasema tu hapana. Mimi sio sycophant. Mimi nikikusupport ninakusupport, lakini ukifanya makosa nakukataza tu. Naam.
Tuje katika hili la kutaka kuwa Woman Rep Kakamega County 2027. Kuna baadhi wanahisi kwamba unatafuta endorsement ya Mama Elsie.
Hilo swali mnaniuliza sana.
Waweke tu wazi, waambie tu wazi, hiyo si hesabu yako.
Wajua, sioni kama ni vibaya pia, but sio vibaya pia kutafuta hiyo endorsement, na siwezi sema kwamba Elsie ameni endorse, hapana. Wajua wale ambao wanawania hiki kiti tuko wengi, na ukiangalia ile list ni mrefu, karibu wanapita 30.
Kweli. Mko kadhaa na mko rika fulani tu, mko kadhaa.
Wengi sana. Wengi sana ambao wanasimama hicho kiti. Na mimi naamini sana katika uongozi wa wanawake. Naamini tu, naangalia Hillary Clinton, naangalia Winfrey Oprah, naangalia Millie Odhiambo, naangalia Gladys Wanga, wanawake ambao wamebobea katika kisiasa. Naangalia wale wanawake ambao wako katika kisiasa wana push agenda za wanawake wakiwa kwenye seneti, wakiwa magavana, wakiwa hata kwenye county assemblies, wakiwa kwenye bunge. Kwa hivyo ninaamini wamama wakiwa kwenye decision making table wanaweza tengeneza zile policies ambazo zitafaidi wanawake. Na mimi kama mama ama mwanamke, I advocate for women leadership. Na ninaamini tu Elsie Muhanda akiwa governor wa Kakamega anaweza tusaidia. Anaweza tusaidia sisi kama wamama. Sisi wamama wa Kakamega tuna shida mingi sana na tunahitaji msaada. Na kama yeye kama mama anaweza tu kutusaidia. Sisemi kwamba yule governor ambaye yupo ni mbaya, hapana. Sina ubaya wote na yule governor yupo. Na wajua watu hufikiria kwamba mimi I have personal vendetta with him. No, I don't have any personal vendetta with him. I respect him as the governor of Kakamega, but my beliefs are somewhere else. Yeah, so mimi sina ubaya wote na yeye, na muheshimu yeye, ndo governor wetu na tutazidi tu kumheshimu, lakini mimi nina support mama. Na hiyo kusupport mama haimaanishi sasa mimi natafuta endorsement yake. Hapana.
Baadhi ya wale ambao nimezungumza nao, wengine wachanganuzi, wanasema kwamba Kakamega hatuko tayari kuwa na gavana mwanamke. Na wauliza kwa nini, sababu ambazo wananiambia, wanasema wewe tu hata mwanaume wa Kiafrika unakubali aje kuongoza na mwanamke?
And this is patriarchy. You see, patriarchy ni kitu ambacho kimekuwa Afrika kwa muda mrefu sana. Hii patriarchy nayo imemea sana hapa Kakamega. Kwanza kabisa nikiangalia zile constituencies za kule chini, kule kwenye kwa Nabongo. Na sina shida na wale, ni wajomba wangu kabisa. Mimi kwanza kabisa, mimi mama yangu anatoka pale Mumias East. Na nawaheshimu sana, ni wajomba wangu, lakini sasa hii patriarchy iko juu sana huko na maeneo mengine tena huku ukiangalia huku Ikolomani, Shinyalu. Lakini huku kwingine, huku ukiangalia Malava, ukiangalia Lugari, Likuyani, Lurambi, sioni kama mama ana shida sana. Lakini Navakholo pia sioni mama ana shida sana. Na ile kitu ambacho ningependa tu kuambia nyinyi wanaume, wewe na wengine, ni kwamba wanawake pia wanaweza kuwa tu viongozi. Na tunawaomba mtu support. Sisi hatuna ubaya na nyinyi, hatutawakalia kwenye vichwa tafadhali.
Ndio wasiwasi yetu. Ndio wasiwasi.
Tutawaongoza tu na tutawapenda, hatuna ubaya. Sisi kama wamama tunawaomba tu uongozi, tunawaomba mshike mama mkono. Hilo ndio jambo ambalo naweza kuwaomba. Kwa sababu wajua wanawake, ukiangalia Gladys Wanga amejaribu tu pale pale katika kaunti yake, amejaribu sana.
Naam.
Ukiangalia Millie Odhiambo, yeye hujiita bad girl, lakini pale parliament anazungumza tu, anazungumza vizuri mambo ya wanawake.
Kweli.
Na hata si ya wanawake pekee, hata ya wanaume. Kwa hivyo ningewaomba tu wanaume wa Kakamega, ninawaomba kwa heshima zenu, tunawaheshimu kama baba zetu, tunawaheshimu pia kama ndugu zetu, tunawaheshimu sana kama wajomba wetu. Tunawaomba tu mtushike mkono kama wamama, msituachilie. Na mtupe support. Tunawaomba yani kwa heshima zenu tu tunawaomba. Hatuna ubaya wowote. Na tukiwaomba haimaanishi kwamba tutawakalia kwenye vichwa, hapana, tutawaheshimu.
Alright. Mtazamaji, ninaye mwaniaji wakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega, Bi Winfred Asiko Abuti, ambaye mwaka 2027 atakuwa katika ulingo Akihitaji kwamba aweze kusaidia kaunti ya Kakamega kutimiza mengine kutoka kwa vijana, wasichana, mabinti pale, akina mama na hata akina baba ambao pia watakuwa katika hesabu yake ya 2027, akiomba kwamba aweze kupata kura yako ifikapo wakati huo. Sasa tuzamie hili la woman aspirant hili. Unahisi kwamba kaunti ya Kakamega imekuwa na mwanamke mwakilishi wa wanawake ambaye amefanya kazi inayofaa, na wewe unahisi kwamba ukija ni wapi utasongesha ama utarekebisha wapi?
Kwanza kabisa wacha tuangalie ile kazi ya Mama County legislation, kutengeneza sheria katika bunge, representation, kuwakilisha wana Kakamega, na tunaangalia pia tunaangalia ile NGAAF implementation.
Naam.
NGAAF. Na hii implementation ya NGAAF ni kuensure that inafanya katika sub county zote 12 hapa Kakamega. Na mama amejaribu tu, ukiangalia kwa katika shule kuna matanki. Ukiangalia hawa wasichana wa shule anawapa sodo. Ukiangalia tena kuna wale amepatia tu scholarships. Kuangalia apart from hiyo sasa kuimplementation of NGAAF, sasa kuna hao kushughulikia hao ambao wako marginalized katika community. Tunaangalia wamama ambao hawajiwezi. Tunaangalia wazee hawajiwezi, vijana ambao hawajiwezi. Na mama amejaribu sana. Na mimi kama mama county nitaongezea tu vile ambavyo ninaona labda amefanya na labda pia mimi nahitaji kuongeza kitu. Kuna hizi GBV centers zipo tu hapa Kakamega, hata county pia ina zake tu imetengeneza. Na pia mama pia amejaribu tu kuzungumzia hilo jambo. Mimi kwanza ningependa sasa kuwa educate wanaume wetu wa Kakamega. Wajua mnasema kwamba hizi GBV centers hazina maana, zinasaidia wanawake tu. Unajua hata pia nyinyi wanaume pia mweza pigwa tu. Na mkishapigwa bado mnahitaji pia tena mkuje mshughulikiwe.
Sasa huko mmeweka watu ambao tukija kuripoti watatucheka tena.
Hapana.
Mbona tuje kuripoti tukipigwa?
Hapana, ndio maana nimesema we do capacity building programs to educate the men of this county that these programs pia nyinyi zinawasaidia tu. Kwa hivyo we support the programs, the GBV centers, na pia ninaangalia tu hizi teenage pregnancies hapa Kakamega zimekuwa juu. Mimi personally nimekuwa nikichukulia initiative ya kwenda katika mashule nazungumza na watoto. Nimekuwa pale nimekuwa huko Butere, nimekuwa hapa Lurambi pia nikawa tena huko Kisa North, huko Mulufu, nimejaribu jaribu tu. Na tunajaribu sana kutengeneza mikakati ama programs ambazo zitasaidia wasichana wasipate mimba. Wajua kuna wasichana hata wale ambao hawajaenda shule na bado ni wadogo tu. Msichana hataki kwenda shule, lakini labda ameenda pale kwenye let's say polytechnic ama ameenda kwa hizi TTI. Tunajaribu tu ili aweze kuwa, tunajaribu tunawapa programs, economic programs za kuwasaidia wajikimu kimaisha ili wasiweze tena kuathirika. Tena kuna hizi rehabilitation centers za drugs. Sisi kama wana Kakamega tunahitaji sana, tunahitaji tuziweke ili ulevi tuweze kujaribu sana ulevi urudi chini, katika sio ulevi tu, na pia kutumia madawa za kulevya hizo irudi chini.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni masuala tu mimi kama mama county nitaweza kuongezea pale 2027 from 2027 kwa yale ambayo Mama Elsie amefanya. Na pia ninaangazia kuempower wanawake. Wajua hawa wanawake wanahitaji biashara. Mama ni ngao na mama ndiye ngao ya nguzo ya jamii, na sio wanawake tu, hata wanaume wanahitaji hizo fedha. Naam, so tunakuwa na programs za kusaidia watu kuweza kukua economically empowered. And I'm also looking at hiyo pesa 140 to 144 million, pesa kidogo hiyo. Okay, sio kidogo, yani ukishatumia kwa programs kama in the 12 sub counties unahitaji partnerships. So mimi kama mama county najaribu kutafuta zile linkages and partnerships za kuleta NGOs from other areas and other countries zije hapa ziinvest hapa Kakamega ili kila mwana Kakamega aweze kufaidika. Kwa hivyo mimi ni mama ambaye ninataka tu kuwa na watu wangu, yani tuwe tu we create a rapport. Mimi mama wa watu, sio mama tu, mama wa watu.
Okay. Kakamega ina sub counties 12.
Naam.
Na kwa wakati fulani tokea kule Matungu, pita Khwisero, Mshinyalu mpaka Likuyani, Baadhi ya wakazi wa Kakamega wamehisi kwamba uongozi uko chini kuliko upande uko wa juu.
Yeah.
How will you make yourself accessible to these 12 sub-counties?
Kwanza kabisa mimi sasa hivi jinsi tunavyozungumza nina kila mwakilishi katika kila sub county na kila wadi. In the 60 wards I have a representative. Na mpaka kwenye polling station nina mtu. Kwa hivyo hawa watu, our representatives wangu ndo watanisaidia kufanya hiyo miradi katika hizo sub county. Sitatafuta wengine, hao tu. Si eti tufanye tutafute wote alafu kesho mwingine tena na hapana. Wale ambao tutakuwa nao na wale hata ambao watakuwa wametupigia kura bado tutawasaidia na tutawa invite katika meza.
Mheshimiwa, zungumzia hili la wabunge G8 ambalo limetrend sana katika kaunti ya Kakamega.
Wajua Songa, siasa ni urafiki tu na pia siasa ni interests. It's a game of selfish interests and mi ninaangalia sana hapa Kakamega mambo ambayo yanafanyika. Kwanza kabisa ukiangalia mambo ambayo yalifanyika over the weekend, unaangalia kwamba wale G8 walikuwa kule kwingine na hapa ilikuwa ni G3. Kulikuwa na Bulindo, kulikuwa na Mugabe, kulikuwa na Innocent.
Naam.
Sorry, kuna Innocent, kuna na Bulindo na kuna Naika.
Naam.
Watatu hao. Hao ndio wabunge ambao wanaamini Fernandes Barasa.
Naam.
Na huku kwingine tena kuna wabunge ambao wanaamini Nabii Nabwera na Mama Elsie Muhanda na Oparanya.
Kweli. Oparanya.
Na Aseka pia ni kiongozi huko, wanamheshimu sana huko katika G8.
Naam.
Na sasa mimi kile kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba kuna huo mgawanyiko. Na hawa G8 mimi ninaona yale masuala ambayo wana raise. Jambo la kwanza wanaongelelea development ya Kakamega. Wanasema kwamba yule ambaye wameweka pale kule juu hafanyi development. Mimi si mimi ninasema ni yao, usiseme Asiko alisema, hapana.
Ya, mimi najua penye nitakuuliza, wewe tuwaambie tu chenye wanasema.
Hapana, hapana. Wanasema kwamba development hawajaona.
Kweli.
Ukiangalia kule Shinali anasema huku, ukiangalia Khwisero mwingine anasema hivyo, ukiangalia hata na Bulindo alikuwa huku, hata sijui nini kilimtoa.
Umesema interest.
Alikuwa kwenye G8. Alikuwa kwenye G8. Kwa hivyo mimi tu I can appeal to the governor of Kakamega. Tafuta tu njia ya kukaa na hawa watu. Wafanyie maendeleo jinsi wanavyotaka. Ama fanya kile ambacho wanahitaji, kwa sababu siasa is about numbers. Na ukiangalia kwenye kule numbers ambazo ziko mingi, kule ndio kuna power. Kama una namba kidogo, hauna power.
Lakini umesema ndio wanasema, ila ningetaka kusikia sasa wewe unasemaje. Wanasema kwamba ni blackmail fulani ambayo iko kwa G8 kwa gavana. Asipofanya hiki hiki, na kwa sababu hakufanya ndio maana kuna hiyo G8.
Hilo sitazungumzia.
Wewe uko katika mrengo wa G8.
Mimi G8. Mimi damu hata ukinikata leo niko G8. Yaani ukikata hapa damu ianze kutiririka niko G8.
Katika hiyo G8 Mheshimiwa Oparanya ndiye alimleta katika 2022, ndiye alimleta gavana Barasa.
Nakubali.
Baadhi ya watu wanamlaumu Oparanya, wewe ndio ulituletea Barasa, mbona sasa umetuhangaisha hivi? Na unadhani kwamba watakuwa bado na imani na yule ambaye ataleta 2027 wewe ukiwa katika mrengo huo?
Wajua, wacha nikwambie, mtu akija kwako ajifanye mzuri, si utakubali, useme huyu ni mtu mzuri na labda hujui tabia zake. Wajua mimi ni FCPA kama wewe, nini nini, sisi wote ni ma FCPA. Kwa hivyo mimi siwezi mlaumu Oparanya. Oparanya alifanya kile kitu aliona. Kama mimi nilikuwa FCPA na nikafanya maendeleo, bado nikiachia FCPA mwenzangu bado atafanya maendeleo vizuri. Mimi siwezi mlaumu Oparanya hata kidogo. Na wale watu ambao wanalaumu Oparanya hawaelewi, kwa sababu kuna mambo fiche mengi ambayo hatuwezi zungumzia hata kwenye kamera. Na sisi wana Kakamega, the least tunauliza ni maendeleo tu. Mimi kwanza, mimi Asiko, mimi kama Asiko, mimi sina ubaya wowote na governor. Sina ubaya wowote. Wowote. Watu wanasema Asiko anachukia governor. Hapana.
Wanakutaja sana.
Yule ni mjomba wangu.
Ni kama una attack governor sana.
Hapana, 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 hapana.
Video ikitokea tu yenye inakaa ni kama inaingilia governor, umeipost tayari, wanasema wewe wewe wewe.
Hapana, hapana. Mimi yule kwanza ni mjomba wangu kwa sababu yeye ni Mwanga. Mimi Wawanga wote ni wajomba wangu. Na nawaheshimu sana.
Mimi kile kitu ambacho mimi ninawaomba tu kama kijana ni maendeleo.
Kwa hivyo tumalize hii story ya G8. Katika serikali ya kitaifa wanasema Ruto ni two term. Hiyo story wanasema imeisha hivyo. Tuje katika kaunti ya Kakamega, tuseme kaunti ya Kakamega 2027 ni G8 inaamua.
Wananchi ndio wataamua, sio G8.
Umesikia msikilizaji na mtazamaji, ndivyo inavyokuwa katika kaunti ya Kakamega kuhusiana na swala hili la G8, tukiwa na Mheshimiwa Winfred Asiko Abuti akituelezea kuhusiana na hilo. Kuna wakati fulani ukiangalia kama katika hizi nominations unapata chama kinasema wacha tuwaite wawaniaji, tukae pamoja na tuzungumze, tukubaliane, waachie Nelson Songa. Tuseme kwamba 2027 wamekuita, mmetokea labda chama hujasema sasa hivi, lakini nachukulia tu mfano kwamba labda umekuja na UDA. Na itokee kwamba katika UDA wawaniaji mko karibu 7, 10 hivi, na uongozi wa chama ukasema kwamba wacha tuzungumze, alafu tumpe Nelson Songa katika UDA awanie Woman Rep Kakamega County. Hivi utakuwa sawa?
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana wale wanawake ambao wamekuja kuwania kiti cha Mama County. Na ninataka tu waje wengi tu. Na wajua siasa ni kujipanga, waje tu ni wapange.
Mwenye mipango ni wewe.
Wacheka. Kwa sababu wajua wana Kakamega walishakubali ni mimi. Kwa hivyo hata chama kitakubali.
Ehe.
Kama nitakuwa huko kitakubali tu ni mimi.
Eh.
Kwa sababu numbers don't lie.
Yeah.
Yes, numbers don't lie. Na sisemi hivyo na maringo, hapana. Nasema kwa heshima, kwa sababu ni wana Kakamega wamenilea.
Naam.
Mimi kujulikana hivyo ama kujulikana jinsi ninavyojulikana ni wana Kakamega wamenilea. Kwa hivyo sisemi na kiburi, hapana. Inasema kwa shukrani ya wana Kakamega, wataamua kwamba ni mimi, na bado walishaamua ni mimi, na bado huo wakati chama kitaamua ni mimi. Kwa hivyo mimi sitakubali.
Alright. Tupige hatua kidogo. Tuangazie mambo haya ya Nyota program kwa sababu pia inahusu vijana, na hatuwezi tukasema kwamba ni vijana wa Kakamega peke yake.
Naam.
Unazungumza kwa niaba pia kijana wa kutoka Isiolo.
Kabisa.
Baadhi ya wale wapinzani wanasema kwamba is just a plan for the president to endear the youth come 2027, wampe wasilete maneno sana na hakuna faida yoyote, kwa sababu wengine wanasema kwamba hizi pesa 50,000 hizi tutakutana vijana kwenye klabu wamelewa. Mradi huu wote wa Nyota unauzungumziaje?
Kwanza kabisa lazima tukubali kwamba nchi za Afrika bado tuko chini economically. Kwanza tukubali hilo. Tukishakubali, tunafaa tukubali kwamba nchi ya Kenya tuna shida. Na Kenya tu, hata si Kakamega peke yake, Kenya. Ukiangalia ile youth bracket 18 to 35, ama millennials na Gen Zs wengi sana tu juu katika kila mwaka unapata kuna transition ya over 1 million from colleges, universities, wanaingia kwenye job market. Na wakiingia kwenye hii job market hamna kazi. Hilo ni jambo ambalo lazima tuzungumze wazi wazi. Hamna kazi. Kwa hivyo mi nataka tu kushukuru rais kwa sababu anajaribu kuweka programs ambazo zinaweza kusaidia vijana. Na sio kila mtu anataka lazima aandikwe kazi. Waweza jiandika kazi. Na hii kujiandika kazi inaweza kukusaidia kivyako. Kwa hivyo mi nashukuru tu rais kwa zile pesa ambazo unapatia vijana. Kuna yule ambaye anadharau anasema kwamba hizo pesa ni kidogo, haziwezi saidia mtu, but anasahau ukienda pale Gikomba bell ya nguo ni 10,000 na waweza uza na upate hata 20,000 or more. Kwa hivyo tuache sana watu wawache kudharau Nyota. Ni program nzuri ambayo itasaidia vijana ambao hawajiwezi kabisa. Kuna hata wale ambao hawajasoma. Labda mtu hajasoma lakini anataka kujikimu kimaisha. Itawasaidia sana, hizi pesa zitawasaidia. Na sio lazima hata iwe hata ni mtumba, hapana. Biashara ni mingi. Ile kitu ambacho tunakosa sisi kama vijana ni information. Vijana tutafute information. Tusizungumze tu ili tuonekane kwamba tunazungumza. Kuzungumza ni kuzuri na I like that. I love the way vijana wanatoka nje wanazungumzia masuala ambayo yanawa affect. I love that because mimi napenda sana vijana. Nimekuwa youth activist. Na hata miaka ambayo nikishaondoka kwenye youth bracket nitawachia wengine pia wazungumze. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimezungumza tu sana tangu nikiwa 18 years. Nimezungumzia haya masuala sana. Na kile kitu ambacho ninataka tu kusihi wana Vijana wote wa Kenya, ukipewa hizo fedha chukua, enda fanyia kitu ambacho kitakufaidi. Sherehe hapana. Usipate pesa useme nishapata pesa ya sherehe ama ya kupatia mzazi, serikali imenipatia pesa ya sherehe. Hapana. Take that money and go do something meaningful with it. Kwa sababu hizi ni fedha ambazo zitakusaidia ukiziweka katika kazi. Lakini ukizila hazitakusaidia, na zile za pili pia hautapata kwa sababu hautakuwa na evidence ya kwamba ulikuwa unafanya kitu. Kwa hivyo hawa watu hata kuweka hiyo pesa katika two phases, 22 alafu wanakusevia 3, 22 wanakusevia 3, wanajua kile kitu ambacho wanafanya. Kwa sababu walijua wakimpatia 50 yote atakula yote. Wacha wafanye hiyo hiyo na hiyo yenye wamepatiwa kwanza. Program officer kuja angalie kile kitu ambacho umefanya. Afanye make sure that hii ni kitu ambayo iko sustainable, inaweza kukusaidia uongezwe pesa uendelee. Kwa hivyo hii ni program tu nzuri na nashukuru PS Fikirini Jacobs amejaribu sana. Nashukuru tu rais kwa hizo, hata kama ni World Bank. Wajua lazima uwe na mikakati. Wajua tu usipokuwa na program, usipokuja na program, hakuna mtu ambaye atakusaidia. Watu wanasema hizi ni pesa za World Bank. Hatukatai, lakini nani alikuja na idea? Naam. Kwa hivyo vijana watumie hizo fedha vizuri ili ziweze kuwasaidia kimaisha.
Tuzungumzie hili la voter registration. Vijana wamelaumiwa hasa katika by elections ambazo tumekuwa nazo last year kwamba hawakujitokeza, lakini wao wakajitetea wakasema unatulaumu bure wakati register ambayo imetumika ni ya 2022. Tunaelekea 2027. Naangalia kama Lurambi sub county by last week around Thursday. Tangu tarehe 1 Januari mpaka last week Thursday walikuwa wameregister only 11 voters. Labda tatizo liko wapi? Mbona vijana walisema shikeni kura, ndio tunataka tulete mageuzi, lakini inaonekana hawajashika kura na hawajachangamkia kushika kura.
Wajua vijana, mi napenda sana vijana, na jambo ambalo linafanya sijui ni nini ambacho kinafanya vijana wachukue kura, lakini mimi ninataka tu kuwasihi wajitokeze wachukue kura. Na wajua ni tulishasema pale mwanzo kwamba power belongs to the people. And if you have the power, the power is in your vote, your vote, your voting card. Kama hauendi kushika kura utapataje power? Mwasema mwataka uongozi, hauna kura, utapataje uongozi? Ngumu. Kwa hivyo vijana wa Kakamega, nendeni mchukue kura. Vijana wa Kenya waende wachukue kura. Wanataka kupigia kura yule mtu ambaye wanataka, wanataka MCA fulani, wanataka member of parliament fulani, wanataka senator, woman rep, governor, president, yule yeyote wanataka. Waende wachukue kura. Na kitu ambacho naweza si wale vijana ambao wana uwezo kidogo ni wafanye capacity building programs, wa educate wenzao. Fundisha mwenzako, ambia kijana mwenzako nenda ukashike kura. Kwanza kabisa yafai kuwe a personal initiative. Unaambia mwenzako nenda kachukue kura. Alafu unajua kuna social media. Watu wengi hudharau social media, lakini social media is an important tool for young people to ensure that wanajaribu sana kuuza maneno yao. TikTok. Wakenya kwanza wanarankiwa juu sana katika dunia mzima kwa kutumia TikTok. Na hii TikTok inaweza kutusaidia kama sio kucheza tu. Sikatai watu wasicheze kwenye TikTok, wacheze tu, lakini pia tumia hiyo simu, do a message, sema kwamba ambia wenzako waende wachukue kura. Kwa hivyo hizo programs zinahitajika sana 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 sana, hizo capacity building programs, na pia serikali pia tunawahitaji pia muendelee kufanya hii capacity building. Mtuweke kwenye maredio, mweke kwenye televisheni, mtuweke kila mahali. Tunataka kila siku, yani iwe kama wimbo, nendeni mkachukue kura, nendeni mkachukue kura kwa vijana, kwa sababu tunataka more young people waingie katika leadership positions. Kwa sababu walisema kwamba 2022 walichezwa, hawatachezwa tena 2027.
Naam.
Utachezwa tu kama hauna kura.
Mtazamaji, tunapoelekea kukamilisha, tuko naye mwaniaji wakilishi wa kina mama wanawake katika kaunti ya Kakamega, Bi Winfred Asiko Abuti, ambaye anazungumza nawe kijana mpiga kura ambaye haujashika kura mpaka leo hii. Anasema silaha tu ambayo uko nayo ya kuweka Kenya katika picha nzuri 2027 ni wakati unajitokeza, unamwambia mwenzako, unamshika mkono, mnaenda kwenye kituo ama afisi ya IEBC, mnajisajili. Mheshimiwa, ningependa tulizungumzie tu kwa haraka tu ODM Kakamega mpaka national level. Inaonekana kuna ODM mbili.
Haieleweki vizuri na imeonekana mpaka gavana wa kaunti ya Kisii, Mheshimiwa Arati, na ni kama alimkabili, aliattack Waziri Oparanya. Hii ODM inatoa mwelekeo gani? Because ni chama ambacho pia kimekuwa na vijana ndani yake wazuri tu ambao wamekipenda, walikuwa nasikia sauti ya chama, lakini kutoka kwa baba ni kama mambo yameenda tofauti, na sasa hivi baadhi ya hao vijana wanangoja sana wasikie sauti ya Sifuna na Babu. Labda utupe picha tu nini kinafanyika na ni mwelekeo upi ambao unaweza faa kwa vijana.
Mimi nataka kusema hivi, baba alikuwa ODM. Raila was ODM and ODM was Raila.
Was Raila.
Na ujue jinsi baba alipokufa akaacha watu mayatima na bado wako mayatima tu. Na wajua baba akishakufa anawacha watoto, na watoto wana tabia ya tofauti tofauti tu. Kuna wale wazuri, kuna wale wabaya, kuna wale wengine watakuwa mawakili, wengine madaktari, wengine watakuwa walimu, wengine wezi tu. Kwa hivyo watoto wanakuwa na tabia mbalimbali. Kile kitu ambacho mimi ningependa kusema katika chama, kuhusu chama cha ODM ni kwamba wasiharibu kile chama ambacho Raila amejenga kwa jasho, kwa damu, amekijenga kwa uchungu. Wasiharibu haraka hivyo, wasiharibu legacy ya Raila, na washikane mikono. Kama kweli walipenda Raila, waweze kusikiza familia inasema nini. Na kama Raila alitaka Oburu pia awe party leader, kama hivyo ndiye aliandika kwenye will, sisi hatuna shida na hiyo, lakini yeye kama party leader aunganishe chama. Hata jinsi alivyokuja hapa Kakamega, tulimuona kule Mabole, tena tukamuona hapa Golf. Sisi hatuna shida na hilo, tunataka tu aunganishe chama.
Naam.
Chama kiwe kimoja, watu wazungumze lugha moja, kusiwe na msambarati, kila mtu asiweke tumbo lake mbele. Wajua kwamba kuna wale wanasema kwamba wengine wanauza chama, wengine sijui wanafanya nini.
Naam, naam.
Hivyo ni vitu ambavyo sisi hatutaki kusikia. Sisi tunataka tu Raila aheshimiwe hata akiwa kwenye kaburi. Kwa sababu mimi nikiwa kwenye Azimio nilikuwa pale kwa sababu niliamini Raila. Niliamini kwamba anaweza kuwa rais wa Kenya.
Naam.
Lakini kibahati mbaya hakukuwa. Lakini tulijaribu tu, tulishindwa na kama kura 200,000. Lakini kile kitu ambacho ningependa kusema kwamba ODM wacha ibaki a legacy for Raila. Hivi vituko ambavyo tunaona hapa Kakamega, hapa wapi, hivi vituko havifai.
Tunapomalizia, kuna mfano kama Dr. Boni wakati amesupport Mheshimiwa Panyako katika by election, amepoteza nafasi yake katika ofisi ile ya Senate, na wewe unaonekana kuwa upande wa broadbased, lakini kule kwingine una support Barasa, kaunti ya Bungoma, ambaye yuko opposition. Huoni kama unahatarisha maisha yako ya kisiasa?
Siwezi sema ninahatarisha. Hata yule ndiye alinipeleka Tawe Movement, huyo Zakaria Baraza ndiye alinipeleka huko. He is my boss. Na namuheshimu sana. Na imaanishi kwamba nina support candidates wake wa presidency, hapana. Mimi nina support William Ruto sasa hivi. Na ile kunyakuliwa kwa kiti cha Dr. Boni Khalwale inaweza kusema tu ni kukosa kufuata sheria za kisiasa ama the 48 laws of power. Inasema tu vizuri, do not try to outshine your master. Sasa uki outshine your master unangojea nini?
Ni hivyo tu.
Mimi kusema ukweli, mimi sina ubaya na daktari Boni Khalwale, sina ubaya na yeye, lakini kama siasa ina sheria, fuata sheria.
Lakini siasa iko na sheria zake. Alright. Ningependa nikupe nafasi hii uzungumze na mpiga kura kaunti ya Kakamega ambaye anakutazama, kama una lolote kwa lugha yako yoyote, ukipenda nyumbani, Kiingereza, Kiswahili, up to you.
Oh, thank you so much. My name is Asiko Abuti Winfred. I am a resident of Kakamega County, born and raised here. Professionally, I'm a public health officer. I have done community resource management and public health at Kenyatta University. And I'm a youth activist. I have been doing this for a long time, for over 10 years, since I was 18. And also, I'm a business person. I love young people. I love women. I love people. I believe someone's network is their net worth. I believe in social capital. And I I just want to ask the people of Kakamega to kindly support me to be their woman rep from 2027. I promise I will deliver my mandate when I'm elected. I promise that I will do my best to ensure that we are delivering everything else that we women reps are supposed to do. And as a young person, I am appealing to young people, kindly go out there, take your vote, make sure that you register as a voter. I want to see you guys registering as a voter, as voters. I want the best for all of you. And above all, I just want to ask Kakamegans, we are having a lot of fights, and this is really going to take us nowhere. We need to be united as a county for proper development. We need to see ourselves moving forward. We need the best for this county. Na ndakhababolera tsa ndabayanza sana, ndenyanga nimuchama khuchendera alala mwakhandekha tawe. Mama county, mama watoto, nesie nguo ino ndirere shimwakhandekha tawe. Thank you so much. God bless.
Asante sana mheshimiwa. Ndivyo tunavyokamilisha Mheshimiwa Winfred Asiko Abuti, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wanawake katika kaunti ya Kakamega mwaka 2027. Uzoefu wake katika siasa, japo katika umri mdogo akajitosa katika ulingo wa kisiasa kuwania useneta, na ajabu ya maajabu ni kwamba kati ya wale saba yeye akaweza kujitokeza nambari wa tatu katika kundi hilo lote, na raundi hii anakuja ili kwamba aweze kutafuta kiti hiki cha wakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega. Ameshasema kwamba anataka kuimarisha kile ambacho kimeshatengenezwa tayari, na naomba sana kura yako. Mengi tumeshayazungumzia ikiwemo wewe kujitokeza kujisajili kama mpiga kura. Amezungumzia umoja wa viongozi katika eneo la magharibi, si Kakamega peke yake, na ameweza pia kutuelezea kuhusiana na mikakati ambayo serikali ya kitaifa inaweka kuona kwamba maisha ya Mkenya yanaimarika. Atarudi tena baada ya shughuli za hapa na pale ili kwamba tuweze kuzungumza naye atupe picha kamili ya ground ya kaunti ya Kakamega inasema namna gani. Lakini kutoka Amaica Media tunamtakia kila laheri, tukisema kwamba mema yatakuwa pamoja naye hadi wakati mwingine. Nelson Songa, kwa heri kwa sasa.